Shirikisho la mchezo wa paragliding la Kenya lina imani kwamba serikali kupitia kwa Wizara ya Michezo italisaidia kifedha ili kuandaa makala ya kwanza ya mashindano ya kimataifa ya Kenya Open huko Naivasha ndani ya kaunti ya Nakuru kati ya Januari 21 na 27 mwaka huu.
Katika mlima Kijabe na kutana na marubani wa paragliding wakijiandaa kupaa. Hapa wananoa makali yao tayari kushiriki makala ya kwanza ya mashindano ya kimataifa ya Kenya Open.
How do you feel?
Zaidi ya washiriki 100 kutoka kote duniani wamethibitishwa kushiriki katika mashindano hayo kati ya Januari 21 na 27 mwaka huu. Shirikisho la Paragliding la Kenya linatumai kwamba Wizara ya Michezo italisaidia kufanikisha mashindano hayo.
Na saa hizi tunaomba tuone kama tunaweza kusaidiwa mambo ya logistics, mambo ya accommodation na also mambo ya kusaidia vijana waone, kwa sababu ndio wale wanakuja kushindana. It's a pre-world competition. Ikikuwa successful every year we can guarantee watakuja.
Mchezo huu wa paragliding ulianza zaidi ya miongo miwili iliyopita hapa Kenya na umewafaa wengi.
Kwanza mimi nilikuwa nimesomeshwa na paragliding. Sasa hivi bado kwa paragliding venye imekuja ikisaidia, imetusaidia na kama vijana wa bodaboda unapata.
Ukikuja hapa kama trip kama ni tatu hivi, utakuwa umepata pesa mingi kuliko venye utashinda tu ukigojea makastoma wale wengine.
Kwa sasa kuna wataalamu kutoka Bulgaria, Momchile na Nikolai ambao wanawafundisha Wakenya.
Our resources are limited. We cannot teach the boys and the equipment. We are trying to do something, but maybe some help from the Ministry of Sport, from the Ministry of Tourism, like infrastructure, equipment, training of some of the boys. We want to pass our knowledge to the Kenyan people so they can continue on their own.